Mashirika ya kijamii na wanaharakati wa haki za watoto katika kaunti ya Kwale wanashinikiza kurejeshwa shuleni kwa watoto wanaopata mimba. Inaarifiwa kuwa mila potovu mashinani zinatumiwa kuwanyima haki watoto wa kike.
Tumejaribu kuhusisha kufanya uhamasisho pale katika jamii, tukihusisha jamii kwa ujumla. Tumeweza kuhusisha mpaka wazee wa kijiji, wazee wa kaya, wazee wa dini kuweza kuongelelea kuhusu hizi mila, na kweli wamekubali, kwa sababu tukishirikiana na wao matumaini yetu kuwa ni baada ya miaka 5 hizi mila zitaweza kuweza kupungua na kuondoka haswa.
Tukapatiwa chances za kurudi shule na twashukuru Mungu, mradi tuendelea vizuri mpaka sasa hivi. Umekuja huu mradi mwingine wa She Leads ambapo umetuempower sisi kama wanawake tuweze kuongoza.
Nimeweka pamoja, tumeform kama group as a 26, around 26 28. Tunafanya table banking pale, tunafanya merry go round, ile inatusaidia. Wengine wanachukua loan, wanafungua biashara zao ndogo ndogo kama kuuza njugu. Ningependa kuambia wasichana wale wamedrop shule, wametoa mimba, hata wamezaa mapema, sio ni mwisho wa maisha, bado wako na nafasi, bado wako na wakati wa kujifightia maisha yao kama msichana.